Anastahili yeye aliyetenda, anastahili yeye aliyekukirimia afya, aliyekukirimia uhai, aliyekuokoa. Ramasatatata tonomoko ramasata reseketerikata naramandorabasata. Hemu mshukuru, anastahili. Hapana mwingine aliye kama yeye. Matendo yake yanatisha, matendo yake ni ajabu, matendo yake ni ajabu. Ropoko ramasata teneketenikataya danamando rabasata jeketerika danamasa roboko ramasata reseterikataya ramando rabasata tenekerindo robosa jekakataya ndosa rimoseketerikataya aliyekukinga na mishale ya adui reseketerikata ni yeye anayestahili. Ropokoramanda jeketerikata doromokoramasata reseketerikataya eremosakaya rando rabasata rimondo robosa. Hebu mshukuru kwa ajili ya ulinzi, hebu mshukuru kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya neema aliyoachilia. Shakatataramando rokoseketerikataya remeseketerikata tonomokorapasata reseketerikataya doromokoramasata jakakaralamando reseketerindosa doromokoramasata rindo rabasata. Yeye amesema katika neno lake, wewe ni mfano wa mboni za jicho lake, anayekugusa wewe amemgusa yeye. Hebu mshukuru, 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 maana yeye ndiye anayekupigania, maana yeye ndiye anayeteta na watesi wako. Ropokoramasata resekecherikata tonomokoramando reshekecheriando ramando rabasata resecherikataya ratekotarama jekecheriamando tonomokoramasata resekecheriando ramasatatarimando robokoramasatariando resekecheriando ramasekotaraba reseketerindosa rindo rabasata reseterikataya tonomokorimosata resekecheriandosa ramando rabasata zekecheriando ramanerobosa resekecheriamanda rasatatatata ropokosatatatata rimando robosata. Hemu mshukuru, mshukuru, inua tu sauti yako mbele zake. Ni yeye anastahili, ni yeye anastahili. Nataka nikusikie ukimshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Ni yeye anayestahili, hapana mwingine aliye kama yeye. Utukufu na heshima ni kwa Bwana wa majeshi. Utukufu na heshima ni kwa mfalme wa utukufu. Ranto ramasata tonomoko ramasata rindo rabasata, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako, shangilie Bwana kwa mikono yako. Haleluya, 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 haleluya. Kwenye Efeso 1 mstari wa 3 tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ile ya kwanza na mstari wa 3. Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia vizuri huo mstari, anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hajasema ametubariki katika mwili, katika uhalisia, reality, lakini anasema ametubariki katika ulimwengu wa roho. Baraka zetu ziko rohoni, na anasema ziko rohoni. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema heavenly place, yani ziko mahali katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa namna gani ya kuziteka hizi baraka ambazo ziko rohoni? Kumbe kila aliyeokoka anazo baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeyote yule aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna baraka ambazo zimeachiliwa kwa ajili yake. Ukiangalia kile kitabu cha Mathayo 16 mstari ule wa 19, Mathayo 16 mstari ule wa 19. Anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Anasema nami nitakupatia wewe funguo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siwezi kuwa na funguo za hili kanisa nikashindwa kufungua kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikiwa na funguo za kanisa lazima nitaweza kufungua huo mlango. Haleluya. Haleluya. Hapa anasema nimekupatia funguo za ufalme wa mbinguni katika ulimwengu wa roho, ambako kuna hizo baraka zako ambazo Bwana amekubarikia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu kwamba unazo funguo? Haleluya. Haleluya. Tunazo funguo kwa ajili ya kuaccess, kwa ajili ya kufungua baraka zetu ambazo ziko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Anasema ili watu wakuletee utajiri wa mataifa. Ili watu wakuletee utajiri wa mataifa. Sasa kuna utajiri upo, kuna baraka ambazo zipo, na hizi baraka ambazo ziko katika ulimwengu wa roho, unapozifungua namna ambavyo zitaanza kudhihirika kwako, kuna watu wataanza kukuletea vitu. Anasema katika Isaya, watu watakuletea utajiri wa mataifa. When your doors is opened, wakati malango yako yako wazi, yanaruhusu watu kuingia na kukuletea na kujaza utajiri wa mataifa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe nikupe mfano. Unaweza ukawa mfanyabiashara, uko karibu na mwenzako, alafu huyo mwenzako ana wateja wengi sana. Wewe unaweza ukakaa asubuhi mpaka jioni usione yeyote. Au upo kazini, wenzako wanakuja wa jana na juzi, wewe wa miaka iliyopita. Hao wanaokuja wanapandishwa vyeo, wewe unaachwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka zako kwanza huwa zinafuata kibali chako. Mtu yeyote mwenye kibali lazima watu watamfuata kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya kile kitu alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule utajiri wa mataifa au zile baraka zako ambazo ziko katika ulimwengu wa roho zitakufikia pindi ambapo malango yako yatakuwa wazi. Ndio maana anasema nimekupatia funguo, na chochote utakachofungua katika ulimwengu wa roho itafunguliwa katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa, apunge mkono aseme amen. Haleluya. Haleluya. Sasa huyo jirani yako hapo kwenye eneo la biashara ambaye anauza zaidi kupita wewe, ana kibali, ana mvuto, nyota yake inang'aa, ndio maana inawavuta watu, wanampelekea utajiri, wanampelekea pesa, wanampelekea vitu vya thamani, kwa sababu nyota yake inang'aa. Haleluya. Na malango yake yako wazi. Unaweza ukawa uko kwenye biashara, unafanya biashara, lakini malango yako kiroho yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malango yako kiroho yamefungwa. Asubuhi unafungua kama kawaida biashara yako, unaingia unaanza kuuza, lakini kiroho wameshafunga. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukapokea maongezeko ya wateja. Hakuna namna hiyo biashara inaweza ikawa na mzunguko, kwa sababu wamefunga malango, na ule utajiri ambao Bwana amesema katika neno lake hauwezi kukufikia kwa sababu hapana mahali pa kupita. Haleluya. Mungu leo amekupatia ufunguo kwa ajili ya kufungua malango yako yaliyofungwa kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa anasema baraka zetu ziko rohoni. Na ili uweze kuteka hizi baraka, nataka nikwambie, sio kufanya kazi kwa bidii, sio kuwahi kwenda kufungua biashara, sio kuanza na mtaji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanzia rohoni, tunaanzia rohoni, tunaanza kuteka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuteka katika ulimwengu wa roho vile vita ambavyo vinainuka. Biblia inasema wafalme wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Biblia yangu inaniambia kuna mwanamke mmoja katika kitabu cha Ufunuo 12 alikuwa tayari kuzaa. Kuna baraka ambayo Mungu alimbariki, ilikuwa tayari ni wakati wake wa kupokea hizo baraka, lakini joka akasimama mbele yake akamwambia huendi popote, hakuna kuongezeka. Biblia inasema yule joka alisimama kwa ajili ya kumeza yule mtoto. Kwa hiyo vita vyetu viko katika roho. Baraka tayari zimeshaachiliwa, ziko katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikupe ufunuo. Kwa nini shetani ameshika sana, ametawala sana huu ulimwengu? Ukianzia na watu wa mataifa, amekamata fikra, amekamata fahamu zao, ameingia mpaka kanisani, anashikilia uchumi wa kanisa, anashikilia fahamu za watu, anazuia watu kuoa au kutokuolewa, anazuia watu kuwa na uzao, anazuia watu kuongezeka kiuchumi, anazuia watu kuongezeka kiroho. Kwa nini amepata success kiasi hiki? Kwa nini amefanikiwa kufanya uharibifu, amefanikiwa kutawala, amefanikiwa kushika asilimia kubwa sana ya ulimwengu? Ni kwa sababu shetani huwa anaanzia rohoni. Haleluya, haleluya. Huwa anaanzia roho, na akitaka kukufunga au akitaka kukumiliki au akitaka kukuzuia kupiga hatua ya kiroho, kwanza anaanzia rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Wagalatia Paulo anauliza, ninyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Mlikuwa mmeanza rohoni, mnataka kumaliza mwilini. Ili hiyo biashara yako izidi kupanda viwango, ili uwe na mvuto, ili wateja wazidi kuja, ili maongezeko yapate kutokea, lazima uanze rohoni, upambane na kila kinachokuzuia katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Nani mmoja anayenielewa aseme amen? Anasema nimekupatia funguo. Hebu simama juu. Tumepatiwa funguo. Kazi ya hizi funguo ni kufungua malango yako pindi yanapokuwa wazi, yanamruhusu mtu kuingia, yanamruhusu mteja kuingia, yanaruhusu promotion kuingia, yanaruhusu afya njema kuingia, yanaruhusu ndoa, yanaruhusu uzao, yanaruhusu maongezeko. Haleluya! Hebu anza kufungua malango yako katika ulimwengu wa roho. Anza kufungua malango yako katika ulimwengu wa roho. Anza kufungua malango yako katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili ni swali nimekuwa nikijiuliza, why wana wa ufalme tuna struggle? Ramasakatatatata. Mpinzani wetu anaanzia rohoni, baraka zetu ziko rohoni, wanaotuzuia wanaanzia rohoni. Rapa shakakata. Nione watu ambao watasema imetosha, hii hali imetosha, hii hali imetosha, huu ugumu niliopitia 2022 sitaki kuona 2023. Anza kuomba, anza kuomba, anza kufungua malango yako yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho. Nataka kusikia sauti yako, pandisha sauti yako, pandisha sauti yako, pandisha sauti yako. Rababababababa. Funua sana kinywa chako, nami nitakijaza, nami nitakijaza. Kuna malango yanakwenda kuwa wazi kupitia maombi ya leo. Kuna malango yanakwenda kuwa wazi. Isaya 60:11, yatakuwa wazi daima, wala yatafungwa, ili watu, ili wafalme wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Omba, omba, omba. Fungua, fungua, fungua. Mruhusu Roho Mtakatifu. Omba katika roho. Rasakatata, resakata, tanamando rabasata, reshekecherikata, ramando robo, oribo sekeche, jiakataya mando, ramasakata dadada, ramasekecherikataya, oribo sakataya mando. Kumbe kuna watu wanaenda kwenye biashara, halafu kumbe milango yao imefungwa kiroho. Fungua, fungua, fungua. Be serious, the man of God. Rababababababa.
Rasekakata ramando rabasata jeteterikataya ramando rabasata. Vita vyetu ni katika roho. Wanaoshindana na wewe sio hao majirani, wanaoshindana na wewe sio wafanyabiashara wenzako. Vita vyetu ni katika roho, vita vyetu ni juu ya wakuu wa anga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Riapapapapapa rimando rabasata, aliyebeba kibali chako, aliyechukua nyota yako, rara rimando rabasata, achia, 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 achia huo mvuto wako uliochukuliwa kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baraka zilizozuiliwa kwa damu ya mwana kondoo, rama sakata ta kwa jina la Yesu. Rejesha kibali chako, rejesha, rejesha, rejesha. Baraka zako zinafuata kibali chako. Raise again. Rabababababa mando rabasata resekecheria jata da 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 ramando rabasata. Rejesha, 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 rejesha. Nione watu wanaomba, nione watu wanaotaka kutoka mahali rasaka da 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 da, watu wanaosema imetosha. Reseketerikataya kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwa jina la Yesu. Lipua, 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 fanya vita. Oh, ramasata reseketeria ramando rabasata. Nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kuna malango ya kiroho yanakuwa wazi sasa hivi, kuna malango ya kiroho yanakuwa wazi sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua. Kuna utajiri wa mataifa, mataifa yanatikiswa. Kuna wateja wapo rama, wakija kwenye biashara yako hawaoni, hawaoni, milango imefungwa. Fungua, fungua, fungua kule kazini, rapa. Rejesha kibali chako, rejesha kibali chako, rejesha kibali chako. Sheka kata ya mando rama sata ta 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 ropoko sata reseteria mando tona mokoraba sata. Nione watu wanaomba resa ta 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 raba ba ba ba. Kwa jina la Yesu, nione watu ambao watainuka kama wana wa Israeli. Enough is enough. Imetosha, imetosha, imetosha. Hii hali imetosha. Fanya vita, fanya vita. Raba ba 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 mando raba sata. Uchumi wa kanisa, malango ya kanisa aliyofungwa raba sheka kadaya dondo moko raba sata resheketerikataya raramandosha reshetetete. Fungua, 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 fungua. Ropo sata rema sata reseketaya ramando raba sata. Fungua, fungua, fungua. Katika ulimwengu wa roho kuna malango yanakuwa wazi, kuna malango yanakuwa wazi, kuna vibali vinarejea, nyota za watu zilizoibiwa zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raba ba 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 ramando raba sata. Kuna watu wanatoka kiwango, kuna watu wanapandishwa, kuna watu wanapandishwa. Ropo koramanda reseketenia raba ba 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 shakataya mando rimando raba sata rimanderebosa kwa jina la Yesu. Watu walioibiwa nyota zao, mtu mwenye nyota ya biashara ambaye alianza kwa spidi ya ajabu, lakini sasa hivi yuko down, hakuna kilichosimama, vyote vimekufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nyota iliyochukuliwa, nyota iliyofungiwa, napita kwa waganga wa kienyeji, napita kwenye ulimwengu wa roho, naangusha, naangusha, naangusha. Achia hizo nyota, achia vibali vya watu, achia, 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 achia. Usiombe kilegevu, hatuko hapa, hatuko hapa. Bwana anasema rababababa rimando rabasata oh woko rabasata, waoga na wadhaifu hawataingia pale. Bwana anasema hatimaye muwe hodari. Omba, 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 be serious. Rimasata ropokosata. Hatuko hapa, tuko rohoni, hatuko hapa, tuko kule kwenye biashara yako. Operation tunafungua rash shakata da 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 rimando rabasata jekecherikataya kwa jina la Yesu. Uchawi wowote unaoendelea dhidi ya biashara yako kwa damu ya mwana kondoo, uchawi unaoendelea dhidi ya huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, baraka zako zilizozuiliwa achia. Rabababa mando rabasata, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Nisikie sauti yako. Fungua, fungua milango yako iliyofungwa. Fungua, fungua milango yako iliyofungwa.
Unazo funguo za ufalme wa mbinguni. Fungua, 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 fungua. Rabababababa. Borabasata. Jeketerikataya. Ramando rabasata. Rizeketeriando. Reboshata. Rama jekete. Oribosata. Kuna vitu vinaachiliwa, kuna baraka zinaachiliwa, baraka zilizozuiliwa huko rohoni, wakuu wa anga, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Rababababa. Huyo mfalme wa anga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, the prince of the power of air, namlipua. Achia, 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 achia. Omba, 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 omba kwa bidii. Hakuna utakachopokea bila kuomba. Rabababa. Kanuni ya kupokea ni kuomba. Ili uwe utajiri wa mataifa ukujie, lazima uombe. Omba, omba, omba. Fungua malango yako, fungua malango yako. Rabababa. Malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango ya uchumi yaliyofungwa kwa jina la Yesu, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unayenisikiliza redioni, unayenifuatilia mtandaoni, uliyeko hapa, omba, omba, rejesha kibali chako. Baraka zako zinafuata kibali, baraka zako zinafuata nyota. Raba ba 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 ba. Rejesha, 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 rejesha aliyechukua nyota yako kwa jina la Yesu. Usimruhusu endelee kufaidi kwa damu ya mwana kondoo. Achia, achia, achia. Farao alifaidi, alifaidi matunda ya kazi za wana wa Israeli. Yeah! Achia, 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 achia. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna nyota zinaachiliwa, kuna vipawa vinaachiliwa, kuna karama zinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baraka za rohoni zinakwenda kwa reality kwako. Roho korabashata sheketerikataya mando rabasata repeketenikata renomokora mando. Hamna vitu kwa sababu ya maombi. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Rababababa imando rabasata sheketeriando. Things are happen. Omba kwa bidii. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea kule kwenye biashara, kule kazini, kuna vitu vinatokea kwenye hiyo saluni kwa jina la Yesu, kwenye hicho kibanda unatoka kwenye hicho kiwango kwa damu ya mwana kondoo. Rababababa ramando rabasata reseketeria ropokoramando kwa jina la Yesu. Tolewa, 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 tolewa kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema hapana, imetosha, imetosha, madeni yametosha, siingie 2023 nikiwa na madeni kwa jina la Yesu. Nataka niwe na miradi yangu mimi, nitakopesha, sitakopa, sitakopa, sitakopa. Is the word of God. Nitakopesha. Jatadadadadada mando rabasata. Siku wapi zile baraka? Siku wapi zile baraka? Baraka kwenye kilimo, baraka kwenye ufugaji, baraka kwenye ndoa, baraka kwenye uzao kwa jina la Yesu, baraka mashambani, baraka mijini, kwenye kazi za mikono yako. Achia ropokoramasata. Hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wakuletee utajiri wa mataifa, utajiri wa mataifa. Mataifa yanatikiswa, kuna baraka zinaachiliwa, kuna baraka zinaachiliwa. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Yes.
Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana.
Haleluya. Tono mokora.
Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ametupa neema tena kusimama katika kusudi lake. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, haupo kwa bahati mbaya, haupo bahati mbaya. Maadamu unapumua, upo kwa makusudi. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Jana tuliona ukiwa katika kusudi ni lazima uwajibike. Bwana asifiwe. Kusudi na nafasi. Ukisha kuwa kwenye kusudi, kuna nafasi yako unayotakiwa uwepo.
Alafu ukiwa kwenye hiyo nafasi lazima uwajibike. Watu wengi wametolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya kutowajibika. Watu wengi wameona nafasi zao zinayumba kwa sababu hawajibiki. Jana nilisema maskini wengi ni wavivu, wanalala tu nyumbani. Muone tajiri. Tajiri yuko bize, halali usingizi. Mwingine anafikiri nikiwa na hela basi ndio nitakuwa nalala. Nakwambia haiko namna hiyo. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya Mungu, ili Mungu akutumie sawa sawa, ili Mungu karama na vipawa vionekane. Kwa nini siku hizi makanisani hakuna vipawa, hakuna karama? Watumishi wa Mungu wanasema story tu madhabahuni, kwa sababu muda mwingi wako kwenye vijiwe vya chai na kahawa, story, anazunguka zunguka kupiga story kwa watu badala ya kumtafuta Mungu. Ni lazima kila mtu awe na bidii kwenye eneo lake. Bwana asifiwe. Ili Mungu aonekane ndani ya kanisa, kila mtu kile ambacho Mungu amekupa kufanya, kifanye kwa bidii. Bwana asifiwe. Mhubiri anasema chochote utakachopewa kufanya, fanya kwa nguvu zako zote, maana huko kuzimu hakuna shughuli ya kufanya. Kule ni kuimba tu mbinguni, ni kuimba tu, ni kuimba tu, lakini hapa duniani ndio pa kuchapa kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa duniani piga kazi kwa nguvu zako zote, taji iko mbinguni. Kama unafanya ili taji upokee hapa hapa duniani, masifa uyapata hapa hapa duniani, umechelewa. Wewe ukishajua kusudi la Mungu ni hili, fanya kazi. Wakudharau wakupongeze, wakusifu wasikusifu, malipo ni mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kusimama kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Na nafasi ina wajibu. Sasa wengi wametolewa kwenye nafasi zao. Leo tutaangalia nini kinamtoa mtu kwenye nafasi yake. Mungu anaweza akakupa nafasi. Unapokuwa na kusudi, Mungu anakutengenezea nafasi. Na hiyo nafasi, unapokaa kwenye nafasi yako, utamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Lakini kufanya kusudi nje ya nafasi kunaitwa kutotii. Umepewa nafasi, lakini unalifanya kusudi nje ya nafasi ambayo Mungu amekupa, ni kutotii. Mtu anaweza akafanya vitu vizuri sana, lakini yuko nje ya nafasi yake. Nafasi inaenda na wakati. Sio kila siku utakuwa nafasi. Nafasi inaenda na wakati. Bwana asifiwe. Sasa unapokuwa nje ya nafasi yako lakini unafanya kusudi, wengi wamekuwa wakijiuliza, mbona ninafanya sana mambo ya Mungu? Kama ni kuomba ninaomba sana. Ninakutana na kesi, mtumishi, kama kuomba nimeomba sana sana, lakini hali iko vile vile. Shida inayotokea ni kutotii. Kuna wengine ni watumishi wa Mungu, wameomba kweli, lakini wamekosea kutii. Bwana asifiwe. Hata kwenye kutoa, Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka. Sasa nimetoa sana, nimetoa sana mpaka nimechoka. Umetoa kwa raha zako, kwa kufurahisha watu, kwamba na mimi nionekane, hii ndio dini yangu, lazima nitoe. Lakini toa kwa kuitii sauti ya Mungu. Kuna maelekezo katika kutoa, kuna maelekezo katika kumtumikia Mungu. Yuko aliyekuweka, sio kwa sababu wewe ni manager basi ufanye unavyotaka. Yuko mkurugenzi anatoa maelekezo. Sio kwa sababu umepata nafasi ya uhasibu ofisini basi utafanya kila unachotaka. Utasikia uongozi unasemaje. Tuko duniani kulifanya kusudi la Mungu. Yupo kiongozi wetu, yuko Roho Mtakatifu. Ni lazima akupe maelekezo, na kila siku ina maelekezo yake. Kwa hiyo kitu cha msingi sana katika maisha tuliyo nayo ni vizuri kuitii sauti ya Mungu, kupata maelekezo ya Mungu.
Na anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kama unataka uishi kama mwana wa Mungu hapa duniani, msikilize sana Roho Mtakatifu. Anakwambia nini, uwe wapi na kwa wakati gani. Alafu uwe kwa wakati. Kutotii ni kutii kabla ya muda. Ukitii kabla ya muda mbele za Mungu ni kutotii. Yaani Mungu anafanya mambo yake kwa wakati. Kumbuka kule nyuma wakati tunafundisha kusudi na wakati, nilikwambia ilikuwa siku moja kuna sikukuu, kuna sherehe. Wanafunzi wakamwambia Yesu na ndugu zake, twende sasa kwenye hiyo sherehe, huu ndio wakati wako wa kuonyesha mambo yako. Kwa nini uonyeshe huku? Yesu akamwambia, wakati wenu upo siku zote, lakini mimi ninaenda kwa wakati. Bwana asifiwe. Usikurupuke tu kwa sababu kila Christmas lazima uende Rombo, basi unakwenda. Kuna wakati mwingine utasikia imegoma, baki tauni. Kwani nini? Kuna wengine wanaabudu mizimu pasipo kujijua tu. Kila mwaka sha sha. Lakini kuna saa unakuta Mungu anambia no, hakuna kwenda. Usifanye vitu kimazoea kwamba watanielewaje, ukoo utasemaje. Sema mbingu inasemaje. Bwana asifiwe. Hilo ndilo swali la kujiuliza, sio watu watanionaje, mchungaji atafikiri nini. Sema Mungu anasemaje. Bwana asifiwe. Hilo ndilo jambo la muhimu sana katika maisha tulio nayo. Kutii jambo kabla ya muda. Haujafika muda, wewe unafanya, au umefanya lakini ni baada ya muda. Mungu anataka ufanye wakati anaotaka. Bwana asifiwe. Au unafanya jambo lakini uko mahali ambapo sio sahihi. Ninaongelea vitu ambavyo vinasababisha mambo yetu yasiende. Ubaki unapiga mark time, ubaki unaombea kitu kile kile. Unaweza ukawa umetii, umeitwa kweli kutumika, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini unaacha kazi kabla Mungu hajakwambia acha. Umeitwa, ukiitwa umeitika, si ndio? Subiri maelekezo basi, sio glory. Tayari unakuta ameshashika maiki anaanza kuimba. Sikukuita ili uimbe, nimekuita unasikiliza. Wengi wameitwa wakakurupuka tayari, wakaenda kule ambako hawakutakiwa kwenda. Umetii kabla ya muda, hilo ni tatizo. Au unatii baada ya muda. Mungu anataka ufanye kila jambo kwa wakati, alafu na mahali sahihi. Kuna wengine wametii kweli, lakini mahali walipo sio sahihi. Wanabidii sana kumtumikia Mungu, lakini wako mahali pabaya ambao sio pa kwake. Leo tutaifanyia check up wenyewe kwamba Mungu, sawa, kwa nini mambo haya yanaendelea hivi? Hapa nilipo ndio mahali sahihi uliponiitia? Hivi nimewahi sana au nimechelewa? Ni vitu vya kujioji. Ninajua unapita katika changamoto nyingi, lakini leo neno hili limekuja kwako ujihoji, na naamini Mungu ataongea na kila mtu hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine unatii, lakini uko na mtu ambaye sio sahihi. Uko na mtu ambaye sio sahihi, baraka za Mungu haziwezi kuja. Umetii lakini uko mahali sio sahihi. Umetii lakini umemwahi Mungu kabla ya wakati. Umetii lakini umechelewa. Hayo yote yanasababisha tusizipate baraka za Mungu. Kwa hiyo katika utii ni kitu cha muhimu sana kuangalia. Umetii kwa namna ipi katika maisha yako ya kila siku? Ibrahim alikuwa ametii sauti ya Mungu ya kuondoka kwenda kwenye nchi, lakini aliongozana na Lutu. Alikuwa pamoja na Lutu, ni ndugu yake, wanaenda wanapatana, wala hawajagombana, lakini ugomvi ukaanza.
Kumbe Mungu alimtaka Ibrahim kama Ibrahim. Sasa ilipofika mahali vita vimezidi, ndio Ibrahim akasema, ndugu yangu, sisi ni ndugu. Ukitaka huku enda, mimi nitaenda huku. Ukitaka huku nenda, mimi nitaenda huku. Wakakubaliana, huyu akaenda Gomora na huyu akaendelea. Ndipo Mungu akaanza kumwambia Ibrahim, hebu inua macho yako, angalia huku. Inua macho yako, angalia huku, kote nimekupa. Kuna baraka hazitufikii wala hatupati kwa sababu tumeng'ang'ania kaeneo kadogo, tukipambanana hapo hapo. Lakini kila mmoja akipata nafasi akasema, ndugu yangu, wewe chapa hivi, mimi nitachapa hivi, lakini wote mnang'ang'ania hapo hapo. Kazi ya Mungu ni kubwa sana. Haleluya! Kila mtu lazima ajue kitu Mungu alichomwitia, wala tusibaniane. Ukiona unabanwa sana hapo, mwambie ndugu yangu, hiki kiploti kikamate, mimi nitaangalia hiki kingine. Kazi ya Mungu isonge mbele. Haleluya, haleluya. Kuna nafasi za kazi unazing'ang'ania hapo hapo kwamba Bwana usinitoe, usinitoe. Toka kwenye hiyo kazi. Kuna miradi mingi inakusubiri. Nasema kuna mahali unasubiriwa kwa hamu ili uende ukachape kazi, uingize pesa. Kuna vitu ambavyo tumeving'ang'ania sana, lakini vimetupotezea muda. Sijui naongea na mtu gani hapa. Kuna mtu Mungu anakwenda kumfungua leo. Umeng'ang'ania mahali ambapo umejizuilia baraka zako. Mungu anataka kubariki sana. Bwana asifiwe. Mungu anataka kukufungua sana. Ni lazima uwe free. Unang'ang'ania, Bwana usinitoe hapa. Unang'ang'ania. Mungu nasikia anasemaje? Mungu ana mpango gani na maisha yako? Wengi tumeshindwa kutembea kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya kutoitii sauti ya Mungu. Tumeenda kimazoea. Wote huwa wanafanyaga hivi, wote huwa tunakwendaga namna hii. Ni lazima tufike mahali tuwe free, tuisikie sauti ya Bwana, tuitii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza mlango wa 16. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Kuna maombi Mungu alimkatalia Samueli, aligoma. Na kuna maombi Mungu anaweza akakugomea hata ungefunga siku ngapi. Hatufungi ili kumlazimisha Mungu ajibu maombi yetu. Tunafunga ili kusikia Mungu anasema nini, ili kujua mpango wa Mungu, ili kulijua kusudi la Bwana. Tuko kwenye mfungo, hiki kitu lazima ukielewe, lazima ukielewe. Ufungi ili kumlazimisha Mungu, unafunga ili kusikia Mungu anasema nini. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani. Sio hayo mapenzi yako wewe binadamu, mapenzi ya Baba yatimizwe hapa duniani. Tupo kwa idhini ya Baba. Baba ndio ametuweka. Kuna mambo anataka tumfanyie hapa. Samueli wa kwanza, haleluya, 16 mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ina maana ilichukua muda mrefu analia, anang'ang'ana, lakini Mungu anasema hata lini utamlilia Sauli? Kuna maombi tumeyaomba muda mrefu sana, kuna moto tumechoma muda mrefu sana, lakini hata lini utalia ikiwa Mungu amekataa? Utang'ang'ania hapo mpaka lini ikiwa Mungu hayupo? Utapambana na hiyo ndoa mpaka lini wakati Mungu hayupo? Utang'ang'ana na hiyo kazi mpaka lini wakati Mungu hana mpango na hiyo ishu? Tusimame kwa miguu yetu, twende mbele za Bwana.
Muulize Mungu, nimelia sana, uko hapa, ni nini kinasumbua? Kuna maombi tunaomba Mungu hayupo. Samueli alikuwa anamlilia Sauli, mrehemu, mfungue. Mungu akasema hiyo issue nilishaachana nayo, tafuta kitu cha kuomba. Kuna wakati tunafanya maombi sana, lakini tuko nje ya kusudi. Kuna watu tumewalilia sana, lakini Mungu hayupo kwenye hayo maombi. Oh, tunamhitaji Yesu.
Yesu.
Ora masakalabas. Rimonderobosetenikalamandarabos. Simondorobotenemonderemesekete. Lokotenendorobokotenikalamandarabos. Samandarabokotene. Yesu. Yes. Wengi sio watii lakini hawajui. Wengi sio watii lakini hawajui. Kutii ni kufanya kitu sahihi mbele za Mungu. Sio ili mradi unachokifanya ni kizuri basi umetii. Nasema kutii ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Mungu alichokisema. Twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu ni rehemu. Fungua macho yangu nione. Ni nini nimekiombea muda mrefu, nimelia sana. Lakini kumbe nilichotakiwa ni kutii. Ni kubadilisha mwelekeo. Nimefanya ili watu wanione. Nimefanya ili watu wafurahi. Lakini sio Mungu yuko hapo. Lemendoroboko poko sakata.
Ripo mongondorobosa. Samueli alimlilia Sauli. Kuna jambo unalililia sana, lakini Mungu hayupo. Isikie sauti ya Mungu leo. Amekuita kwa ajili ya nini? Kuna mahali unapang'ang'ania, kuna mtu unamng'ang'ania, lakini Mungu hayupo. Rikapos ripokotelewe. Baba, fungua macho. Samueli alimlilia Sauli muda mrefu, ukamwambia utamlilia hata lini? Utang'ang'ania hiyo nafasi hata lini? Unachoking'ang'ania hicho mpaka lini? Nenda na Mungu, nenda na Mungu, nenda na Mungu. Rikapoko sakata, jaza pembe yako mafuta, jaza pembe yako mafuta, jaza pembe yako mafuta. Nenda tu, nenda kwa Roho Mtakatifu, anayo majibu. Samueli akaambiwa, jaza pembe yako mafuta, jaza pembe yako mafuta. Ripokosakara robokosekita ropobokotete. Nenda kwa Yese, nenda kwa Yese. Kuna mtu wa moyo wangu, Daudi nimemchagua. Kuna mtu wa moyo wangu, nasema kuna mapenzi ya Mungu mahali, kuna kusudi la Mungu mahali. Rikapakasa, jaza pembe yako mafuta, liko kusudi la Bwana. Usiendelee kuteseka, usiendelee kulia, usiendelee kulalamika, usiendelee kunung'unika. Nasema jaza pembe yako mafuta. Ropokosekita ropobokotenikata rondorobosa tatatatata. Jaza pembe yako mafuta. Umehangaika sana, umeenda kwa sababu wengine wanafanya, umetenda kwa sababu wengine wanatenda, umeng'ang'ania kwa sababu umeona ni mahali pazuri. Nasema nenda ambako Mungu amekuitia, nenda ambapo Mungu anataka uende. Jaza pembe yako mafuta, jaza pembe yako mafuta. Rokoposa zapra makarapa repekita. Nena, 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 nena. Kuna nguvu za Mungu zinakuja ndani yako, zikuongoze kwenye kusudi, zikupeleke mahali Mungu amekuitia, zikupeleke. Ropokosekita repetenibo romondorobosekita repepepepe. Natamani Mungu aseme na wewe, hata lini, hata lini? Ikiwa mimi nimemkataa, ikiwa mimi nimemkataa, hata lini utang'ang'ania huyo mtu? Hata lini utang'ang'ana na hiyo kazi? Ikiwa Mungu amekataa, Mungu amekataa, wewe unang'ang'ania, Mungu amekataa. Ribosa, rimandarose. Tusaidie Bwana, tusimame mahali ulipopakubali, nitembee kwenye mazingira uliyoyakubali, nikae mahali ulipopakubali, niishi na mtu uliyemkubali, nitembee na mtu unayemtaka. Baba, nakuomba Yawe, nakuomba nisi, nakuomba Elishadai, ropokosekita rapakanaza ribokotelikata romondo. Nasema wengine kwa sababu ya hofu wameshindwa kutenda mapenzi ya Mungu. Samueli akasema, oh, Sauli atasemaje? Watanielewaje nikiamua mambo haya? Ukoo utasemaje? Viongozi wangu wa dini watasemaje? We jaza pembe yako mafuta. Ropokosakata. Samueli anaogopa mfalme Sauli akisikia atanifanya nini? Robokoposata. Haijalishi maamuzi, ni heri kumtii Mungu kuliko kutii wanadamu. Ni heri kumtii Mungu kuliko kutii wanadamu. Kuna watu wanajua kabisa wito walio nao ndani yao. Kuna watu wanalijua kusudi la Mungu, lakini hofu za wanadamu. Robokosekita, robosata, jaza pembe yako mafuta, ribokosata, robomokosete, zibondereta, robomokosekita, rapapapapapa, robolobondereta, robomondereta, Zimenderebesita zomanderebekotenikata rabramakanderesa zomekotenikata remenderebosata. Kuna saa utaambiwa toa sadaka. Nakwambia Samueli, kilichomponya ni kutoa sadaka. Mungu akamwambia nenda ukaseme naenda kutoa sadaka. Kuna sadaka utaitoa, itakufungua macho, utajua kusudi la Mungu liko wapi, itaondoa hofu ndani yako katika jina la Yesu. Rika mako sekita rapa makatata robosa, jitoe kama sadaka, jitoe kama sadaka. Niko tayari Baba kufanya mapenzi yako, niko tayari Baba kufanya kusudi lako, niko tayari Bwana. Romaberebosa kapatata romaberebosa kapatata romaberebosa kapatata rimanderebosa. Nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kufuata Yesu. Wewe sio kitu rahisi wewe. Wanaotaka kutengeneza njia zao ni sasa. Kuna vitu umeving'ang'ania kwa muda mrefu na unajua kabisa Mungu hayupo. Mungu hayupo. Kuna kitu umeking'ang'ania lakini unajua Mungu hayupo. Oh, ramasikirebe. Sema Bwana Yesu, ninarudi kwenye mapenzi yako, kwenye makusudi yako.
Bwana Yesu, ninarudi kwenye mapenzi yako, kwenye makusudi yako.
Ninajua amani yangu iko kwako Baba, furaha yangu iko nyumbani mwa Baba.
Ninajua amani yangu iko kwako Baba, furaha yangu iko nyumbani mwa Baba.
Ninageuka leo niyafanye mapenzi yako, nitembee katika njia zako, niishi unavyotaka.
Nageuka leo niyafanye mapenzi yako, nitembee katika njia zako, niishi unavyotaka.
Amen.
Amen.
Haleluya. Shangilie Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako wamekubali kuitii sauti yako. Funua mapenzi yako kwa kila mmoja. Kila mtu ajue umemuitia nini. Haijalishi inatisha kiasi gani huo wito. Oh, Samueli akasema nitafanyaje? Sauli akisikia atanimaliza. Lakini ukamwambia nenda katoe sadaka nyumbani kwa Yese. Mungu atakupa hekima. Mungu amejaa hekima. Usiogope kwa sababu ya watu. Mungu anayo hekima. Umepungukiwa na hekima, omba. Umelijua kusudi la Mungu, muombe akufunulie mapenzi yako. Asante Bwana mabwana. Tembea na kila mmoja Baba, usimwache hata mmoja. Mfunulie mapenzi yako, funulie mapenzi yako Bwana, atembee katika njia zako, ndipo atakayoishi kwa amani, ndipo atakapofanikiwa, Ndipo atakapostawi katika jina la Yesu. Jaza pembe la mafuta, mafuta kwenye pembe zao, kwenye mamlaka zao. Jaza mafuta kwenye maamuzi yao. Jaza mafuta kwenye huduma zao. Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yajae ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu. Samueli akiwa na mafuta alipita mahali popote. Mafuta yatakupigania, mafuta yatakutetea, mafuta yatakuongoza, mafuta yatakuelekeza. Jaa nguvu za Roho Mtakatifu, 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 jaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lipo kusudi mbele yako, yako mapenzi ya Mungu mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa falme. Bariki hata matoleo yetu, sadaka za watoto wako wanapozitoa, ukazibariki Bwana, ukazibariki Bwana. Rimondorobokotenikata remondorobosata uzomokotenikalamanda donomokoposata. Asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa falme, asante Jehova Nisi. Rima kapokosakata uzemetenikata. Kajifunue Bwana kwa kila mmoja, kajifunue Jehova kwa kila mmoja, ni katika jina la Yesu. Rimokos. Haleluya. Tutaendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja hapa. Romokosekita remes, kimtolea Bwana matoleo yako. Msalaba